Bongo Trendy TV.
Ni mamake mwigizaji maarufu kabisa Patrick Kanumba, lakini pia ye mwenyewe sura yake sio ngeni, tashtishi lake tunalifahamu, zile movie za enzi zile mpaka za sasa anazishikilia ngangari. Malkia wa nguvu, mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Kwanza umependeza mamangu,
Asante, nashukuru.
hongera kwanza kwa leo kukuona hapa pia.
Nashukuru sana, asante.
Wewe ni miongoni mwa waigizaji ambao legacy ama ramani nzima ya Bongo Movie inatambua mchango wako, lakini pia Tanzania nzima inatambua mchango wako. Watu wanauliza why mpaka hivi sasa kuona bado unatingisha kwenye filamu. Reason ni nini mama?
Hii ndio kazi yangu niloichagua, na kadiri inavyozidi kuonekana inawafanya watu wazidi kunipenda ama inafanya washabiki wazidi kuongezeka, na kwa sababu ni kazi ndio maana niko hapa leo. Maanake ningekuwa nimekuja kama mshabiki, ina maana ningekuja kitofauti kidogo, lakini nimekuja nikiwa nipo kazini.
Big time. Lakini pia hongera kwanza, umetuletea kaka yetu ambaye anafanya vizuri Patrick. Patrick waga unamnoa kwenye kuigiza.
Unasema?
Patrick waga unamnoa kwenye kuigiza.
Yeah. Namnoa pia namfundisha kuishi katika script, kwa sababu mwongozo ni kitu kizuri, ukikifuata na ukikiheshimu utakuwa unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo anapopewa script namwambia zingatia, unapokuwa unasoma script kaa utulie, usome, uielewe, alafu uishi nayo ili uende ukaperform vizuri.
Mwanao sasa hivi ni mtu maarufu, anaonekana na watu wengi sana. Vitu gani ambavyo waga unamshauri sana Patrick Kanumba?
Na mimi ni mzazi, kwa hiyo huwa na mshauri vitu vingi sana. Kwanza heshima kwa watu, kwa sababu unapokuwa maarufu, umaarufu wako unakuwa unadumu kama utakuwa unaheshimu watu. Alafu pia kuzingatia muda wa kurudi nyumbani, kuzingatia muda wa kwenda location anapopangwa siku za kazi. Hivyo.
Big time. Mwanao ni maarufu lakini pia wadada kama wanavinoo wanamsumbua sumbua, handsome kapanda hewani vile. Waga unamshauri kwenye mahusiano pengine?
Ya, namshauri, namwambia achane na mabinti za watu, kwa sababu mimi siwezi kufagilia vitu kama hivyo. Yule binti ni mtoto wa watu. Ingekuwa binti yangu mimi nisingefurahi. Wanasema unachokuwa ukipendi wewe usimfanyie mwenzio. Kwa hiyo namwambia tulia, fuatilia masomo, fuatilia kazi, wakati wako ukifika utafanya. Kwa sababu utakapomchukua binti wa mtu mzazi wake amemgharamia, ukija ukikamatwa, yani wewe hesabu ushafungwa. Kwa sababu sitakutetea, kwa sababu naimba na wewe kila siku. Kwa hiyo tulia, zingatia masomo, zingatia kazi, wakati ukifika utafanya mambo ambayo unataka kuyafanya.
Sasa hivi Patrick ana umri wa miaka mingapi pengine?
22.
Anafaa kuoa huyo?
Bado kwa sababu ni mwanafunzi.
Anasoma bado?
Yeah, yuko chuo. Kwa hiyo akishamaliza mambo yake ya shule, akianza kazi au akianza biashara, akiwa anajimudu, anaweza kuoa.
Still bado anakaa nyumbani kwako.
Yeah, yuko nyumbani sasa hivi.
Mfano akitokea Patrick anakwambia mama, mimi nataka nijitegemee, unamruhusu?
Bado siwezi kumruhusu kwa sababu hata mzazi huwa anaona kabisa kama hapa kijana bado aongeze ongeze umri, kwa sababu anapoongeza umri anaongeza maarifa, anaongeza na kipato ili aweze kujimudu mwenyewe. So ni mruhusu afu siku mbili amerudi tena, inakuwa sio kitu kizuri.
So mpaka akuekue.
Ne, akuwe amalize pia na masomo na hakikisha ameshaanza kazi ama biashara, ni kitu ambacho kitamfanya aweze kuishi yeye kama yeye, nitamruhusu.
Kitu gani kikubwa ambacho waga unagombana na mwanao Patrick?
Sisi vitu vyote ni vya kawaida tu, kwa sababu mara nyingi huwa tunazungumza mambo yote, tuseme mambo ya maisha, mambo ya kazi, mambo ya malezi, mambo ya imani, kidini, kila kitu kwetu sisi tunaona kawaida.
Okay, mama, shukran sana bana.
Asante, nashukuru. Niko na mwanangu Masha.
Amependeza.
Mashallah.
Huyu ni mama yangu.
Anakuambia stop kaka kutulia.
Kabisa. Unajua nikwambia kitu kimoja, toka nina miaka 10 mimi namfuatilia mama.
Chama siara.
Na mpaka sasa hivi leo mimi hii ni mara pili namuona na kuona live. Viatu vyangu nishikie naongea na mama yangu. Umenielewa? Mimi si Mswahili, nishazoea kuja pekupeku sehemu zote. Umeshafahamu? Kwa hiyo huyu mama yangu mimi nampenda, anafanya kazi vizuri. Nafurahi kuona kazi zake. Toka enzi za Marehemu Kanumba. Nadhani wewe nyinyi wenyewe mnaelewa hapo na mnajua. Kwa hiyo mimi nikimuona na kama hivi nikimkumbatia nasikia raha.
Na mimi nafurahi, nampenda Masha, anajua yeye kama nampenda.
Patrick mdogo wako wa jambo.
Ajambo. Patrick anaweza akawa mume wangu bwana, na wewe nini? Mbona kuniharibia hapa sasa anaweza nimeng'ang'ania hata kwa mdogo wangu kweli mimi ndo mimi mwenyewe nina miaka 15 nimetimiza juzi. Unataka kuninyima nini kwa hiyo Patrick mama? Mbona wewe anafanya shengesha?
Nisielewe
Kwa hiyo anaweza akawa mkuu wako Masha.
Mbona
kama watapatana wenyewe, lakini Sisi wazazi huwa tunaletewa, mama mimi mchumba wangu huyu.
Pati huko alipo mama yako ameshapitisha, ni wewe tu kunitongoza. Na mimi niko tayari, nimeshakukubalia.
Rosa mkubalia Pati.
Mimi nimemkubalia, nampendaga siku zote. Alafu ninamDM mwanao hata kunijibu Insta.
Basi akishaona interview atakujibu.
Napata mko hapa hapa.
Enjoy.
Instagram bila Masha ni hashtag hakuna kitu.
Kabisa. Yeah.
Umependeza leo.
Okay, thank you. Asante sana ndugu mtangazaji. Siku moja moja lazima mtu uwe unabadilika. Yeah.
Masha leo umekuwa mpole kidogo au ndani umesurprise au kulipotoka?
Hapana, naomba niseme kitu kimoja. Nimekuwa mpole kwa sababu unajua kuna muda mwingine unataka mtu ubadilike. Umenielewa? Kuna muda unatakiwa uwe mcharuko na kuna muda pia unatakiwa uwe mpole. Sasa kama leo nimebadilika, kwani hamjapenda? Mimi nimependa.
Umependa. Gari ya Chibu umeiona?
Wewe unataka kuzungumzia nini ndugu yangu?
0 kilomita.
Nilivyoona ile gari nikataka kuchukua ifungu yangu ya gari ni flash chooni.
Acha masiara.
Nimeogopa ile gari Tanzania haipo. Gari ambayo ni ya kitofauti mimi sijai kuona. Yaani ile gari yaani kwanza watu wamepaniki. Yaani bosi wangu kumiliki hiyo gari wao wamepaniki na wamechanganyikiwa. Diamond ametandika zulia tena la kijani. Maanake watu wote kwenye mashule wanatandika mazulia mekundu. Lakini Diamond safari hii ametandika zulia la kijani. Yaani zulia la Darwesh. Kama jini Darwesh, sio jini makata tena. Darwesh. Ni ana ufalme mkubwa sana Diamond jamani. Kwa sababu lile gari mimi sijai kuona, haliwezi kutokea nchi hii.
Bongo Trendy TV.